Kama nilivyosema, magonjwa ya moyo asilimia kubwa yanasababishwa na mfumo wa maisha tunaoishi. Vyakula tunavyokula, mfano vyakula vyenye sukari nyingi kupita kiasi, unywaji pombe kupita kiasi, uvutaji wa sigara, na maisha ambayo tumeyapata sasa hivi, mfano kutofanya mazoezi au kufanya kazi ambazo zinatuletea jasho kidogo, hayo ndio yanasababisha asilimia kubwa. Ukiepuka hayo asilimia kubwa utapunguza uwezekano kupata magonjwa ya moyo.
Jina langu William Mahalu, bingwa upasuaji wa vifua na moyo. Ukubwa wa tatizo la moyo ni kubwa kwa kweli, na mimi huwa nasema labda kubwa kwa sababu mbili. Moja ni kwamba magonjwa ya moyo yalikuwa hayatambuliki kwenye mapema, kwenye hizi zahanati zetu, hospitali zetu za wilaya, yalikuwa yakitibiwa kama vitu vingine. Kuna wakati mwingine mimi mwenyewe nakumbuka nikiwa mwanafunzi nilikuwa naambiwa hatuna magonjwa ya moyo sisi kwa kuwa ni Waafrika. Kwa hiyo mtu anakuja amevimba tumbo, naambiwa ana safura. Lakini baadaye nikakumbuka kuna watu ambao nilidhani wana safura, kumbe actually walikuwa na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo sasa hivi madaktari tunawafundisha hapa wameanza kupata huo mwamko, kwa ndio maana imeongeza hizo idadi za watu wagonjwa wa moyo. Lakini pili ni zile tabia zetu. Tumebadilisha sana tabia zetu, chakula tunachokula, sigara tunazovuta, pombe tunazokunywa na pia kutokuwa na mazoezi. Kwa hiyo haya yote mimi naamini kwamba yamechangia sana katika huu muongezeko wa magonjwa ya moyo. Kusema ukweli, wewe ambaye huvuti unavuta sigara zaidi kuliko jirani yako. Kumbuka wewe, sisi wenyewe tuna describe kama passive smoking. Huyu yeye kazoea, atavuta sigara lakini ana moshi wake wote anautoa nje. Wewe kwa kuwa umekaa pembeni pale unadhani huvuti ya kutosha, actually wewe unavuta zaidi. Kulifanyika utafiti miaka ya nyuma, na huu ulifanyika katika ya wake wa madaktari wanaovuta sigara na wake wa madaktari wasiovuta sigara. Na ilionekana kabisa kwamba wale wagonjwa wake wa madaktari wanaovuta sigara walikuwa na athari kubwa za kuhusikana na sigara, pamoja na moyo, pamoja na saratani ya mapafu.
Ndio maana unapokwenda hospitali utapewa maelekezo kwamba aidha punguza ulaji wa mafuta yako haya unayoyapenda, au punguza aina ya fulani ya vyakula, himiza, kazana sana kula vyakula vya namna hivi ili viweze kutatua tatizo ambalo tayari umeshalizua wewe mwenyewe.
Kwa kweli wapunguze, maana mafuta ndo yana maradhi mengi sana kwa saizi. Kwa hiyo wapunguze kutumia mafuta.
Mimi nawashauri wa Tanzania kwamba tuwe na tabia ya kupima afya zetu mara kwa mara, kwa faida ya kujua tatizo kabla tatizo halijatokea.